ثم أوصل ما قرأناه من القرآن الكريم وما هللناه من التهليل وما صلينا من صلاة على محمد وآل محمد إلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ثم أوصل ما قرأناه من القرآن الكريم إلى من اجتمعنا هاهنا لأجلهم. Mzee Saidi Kinhayaga, اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة.
Jina la Kizaramo hilo.
اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلى متومه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: فأين تذهبون؟ صدق الله العلي العظيم. طبعا kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutukutanisha siku hii ya leo katika kumbukumbu ya 40 ya mzee wetu, ya baba yetu, ya rafiki yetu, lakini vile vile ya mtani wetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hatukubahatika kuhudhuria mazishi ya mheshimiwa huyu. Lakini kubwa zaidi nalotaka kulisema kwa dakika chache, na zimekuwa dakika chache kulingana na majukumu makubwa tuliyokuwa nayo kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Muharram. Kwa hivyo mazungumzo yetu yatakuwa mafupi, na baada ya hapo muendelee na mambo mengine, mtupe ruhusa tuweze kufuatilia majukumu mengine. Kifupi ninachotaka kusema ni haya maneno ya Mungu kwenye Quran anapowaeleza wanadamu, fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Mwendapi? Mnaelekea wapi? Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kwetu sisi kuangalia zama tulizokuwa nazo. Zama tulizokuwa nazo, je, zinakwenda sawasawa na mambo yanayotakiwa yawe? Yani kwa ibara nyingine nzuri na nyepesi, tunapoupima Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Uislamu wetu uko sawasawa? Fa aina tadhhabun, sasa mnaelekea wapi? Tunapopima mambo yetu sisi, tunapoangalia dini yetu sisi na dini ilivyokuwa kipindi cha masahaba wa Mtume Muhammad, je, tuko sawasawa? Fa aina tadhhabun. Lakini tunapopima sisi na kipindi kifupi tu cha wanawachuoni wetu waliokuwa katika nchi hizi wakituelekeza dini, wakituelekeza Uislamu, Je, tukijaribu kuangalia leo na kipindi kile tuko sawasawa? Ndiyo muradi wa fa aina tadhhabun, mnaelekea wapi? Kipindi mlichokuwa nacho na kipindi cha masahaba na kipindi cha Mtume Muhammad na kipindi cha salafun salih na kipindi cha maulama juzi juzi hapa wakiusimamia Uislamu, tuko sawasawa? Tuko vizuri? Fa aina tadhhabun. Nitagusia mambo mawili matatu. Ni juzi juzi tu hapa lilikuwa jambo la kuwakumbuka marehemu zetu, la kuwakumbuka marehemu wetu, lilikuwa ni jambo la kawaida katika jamii ya Kiislamu. Jamii yetu ilikuwa imeleleka na yale maneno ya Mungu, wala tansawul fadla bainakum, msisahau fadhila kati yenu. Lilikuwa ni jambo la kawaida kwenye community yetu, kwenye jamii yetu ya Kizaramo hii, kuwakumbuka marehemu zetu waliotangulia mbele za haki. Na ilikuwa hata dakika moja hatutii shaka masala ya vikao kama hivi vya kuwakumbuka wazee wetu waliotangulia mbele za haki. Leo vikao kama hivi vipo? Fa aina tadhhabun? Ilikuwa inapofika idi ya mfungo tatu, idi ya kuchinja, Idul Adha, ilikuwa mashekhe tukiwaona na maustadhi wakibeba juzuu, wakitoka nyumba hii wakielekea nyumba ile, wakielekea nyumba ile, kila nyumba ikiwa na hari kubwa ya kuwakumbuka maiti wao. Bali tulikuwa tukiamini, na ndiyo imani ya kisawasawa, kwamba siku kama ile roho za maiti huja nyumbani zikaomba msaada. Tukawa tunalifanyia kazi neno la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Anapokufa mwanadamu mambo yake yote hukatika. Moja yanayobakia ni lipi? Ni mtoto anayemkumbuka mzazi wake. Ni jambo tulikuwa katika jamii yetu, ni jambo la kawaida. Hadithi ya Mtume inafanyiwa kazi. Leo hadithi hii ipo kwenye jamii yetu ya Kizaramo? Hadithi hii imesambaratika, haipo. Bali wamepatikana watu wanaovaa vilemba, wanaovaa majoho, wanaovaa kanzu, waliokuja wakatutilia shaka mambo haya. Adkhalu tashkikat, yani wakatutia shaka. Kwani wakati wa Mtume kulikuwa na ubani? Allahu akbar. Sasa tumesahau kwamba ni juzi tu maulama wakubwa walikuwa wakifanya haya mambo na sisi tukiwaona. Billahi alaikum, hivi kila hawa walivyosoma wanaweza kufikia ilmu ya Sheikh Ramia? Hivi hawa kila walivyosoma wanaweza kufikia ilmu ya Sheikh Hassan bin Shirazi, ya Sheikh Hassan Amir Ashirazi? Wanaweza kufikia ilmu ya Sheikh Hemed bin Jum'a bin Hemed? Fa aina tadhhabun, baba zangu mnakwenda wapi? Sintosahau mapenzi yaliyokuwepo kati ya ndugu. Mzee akitoka kwa miguu Manarumango Anakwenda Sungwi kwa miguu kwenda kumsalimia mjomba, kwenda kumsalimia baba mdogo. Leo ziara kama hizi tunazo? Tumelelewa sisi na maulama wetu na tulikuwa tukiwaona na wakitufunza ya kwamba mjomba ni mama, mjomba ni mama. Ni kitu cha kawaida ilikuwa mtu kulelewa kwa mjomba wake. Leo ni kweli mjomba ni mama? Fa aina tadhhabun? Sitaki nikueleze riwaya za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama zinazoelezea uzito na umuhimu wa kutembeleana. Sitaki nikuelezee, zimejaa, lakini naomba nikusomee riwaya moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anaposema, yoyote man zara akhahu fillah, yoyote anayetoa mguu wake kumtembelea ndugu yake, zaffahu 70,000 minal malaika, wanamsindikiza malaika 70,000, wayaquluna la, na wanamwambia tibta wa taba laka aljanna. Swalini Mtume. Tibta, hongera na hongera kwa kupata pepo. Tumeona mashekhe wakitoka wakifanya safari tena kwa miguu kipindi hicho. Undugu ulikuwa na nguvu. Baba mdogo alikuwa baba, watoto wa kaka walikuwa ni wanao, watoto wa dada ni watoto wa dada yako. Katika maelekezo ya undugu mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anafikia mahala anatilia mkazo, arhamakum arhamakum, jamani undugu, ndugu muonane, ndugu msikilizane, ndugu mpendane. Na katika mambo yanayosababisha mtu kuto kuingia peponi ni qat'ur rahim, ni kuto kuelewana na ndugu zake. Fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Leo hii njia ya mawasiliano imekuwa nyepesi kwenye jambo la undugu. Leo kumtembelea mjomba Manarumango ni kitu chepesi, lakini kuna vyombo leo, simu hizi zinaweza zikatumika kwenye kuboresha undugu, lakini ndio kipindi undugu umesambaratika moja kwa moja. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka na kwa utukufu wa kisomo hiki ambacho kimesomwa hapa, iwe ni sababu ya sisi kurudi kwenye yale mambo yetu ya kiasili ya Uislamu ambayo ndiyo Uislamu halisia. Billahi alaikum, baba zangu, hivi ni kwa ibada zipi tulizokuwa nazo sisi zitakazokwenda kutusaidia na kututosha siku tukiondoka duniani? Kwa ibada zipi? Kwa swala zetu za kizaramu za dakika 2 hizi, dakika 3 swala umeshamaliza. Kwa swala hizi na kwa haya matatizo mengi tuliyokuwa nayo ndani ya swala, ukishamaliza swala ukiulizwa imamu amesoma sura gani, rakaa ya kwanza na ya pili hukumbuki. Ni kwa swala hizo zitatosha kweli mbele za kuulizwa ni Mungu kwa kila ulichokitenda? Allahu akbar. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Hii inatosha, hii ni nyepesi, lakini angalia huko mbele, thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun, mtakufa alafu mkishakufa siku ya kiyama mbele za Mungu kutakuwa na kujadiliana. Lima faalta kadha, kwa nini umefanya jambo kadhaa? Unakabidhiwa kitabu ambacho la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakikuacha lolote, kila ulichokitamka kukifanya kipo. Kwa ibada hizi zinatosha. Tusiache mambo haya ya khitma, tusiache mambo ya halili, tusiache mambo ya dua, tusiache mambo ya malimati, tusiache mambo ya karamu, tusiache mambo ya kuzuru makaburi. Tusisubiri mpaka makaburi yamekuwa na pori ndiyo twende makaburini tukafyeke msitu. Mpaka imefikia mahala makaburini mahala pa kutisha. Kwa nini makaburi yatishe? Makaburi yanatisha kwa sababu mmewatupa maiti zenu. Na haya yanayokokoteza kwa Wazaramu, hawaendi makaburini mpaka mtoto awe na matatizo ndio wanakwenda kulisemea kaburi. La, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yeye kila Alhamis akienda kuzuru makaburi, kila Alhamis, kila Alhamis akitoka akienda kuzuru makaburi. Allahu akbar. Mtume anaulizwa kwamba je, unapomtembelea mtu kwenye kaburi lake anakutambua? Allahu akbar. Anasema ndiyo, anakujua, na ukimsalimia anajibu salamu, lakini wewe husikii. Wayastaanisu, na anafurahi uwepo wako kwenye kaburi. Unapokwenda Mararumango kumtembelea babu yako anakujua, mwanangu amekuja, mjukuu wangu amekuja, anafarijika. Roho hizi hazifi, ziko hai. Mwisho ni kuonyesha kwamba hizi roho ziko hai. Masahaba wa Mtume Muhammad waliwahi kwenda vitani. Kuna sahaba mmoja akauawa, akapata kifo cha shahada. Baada ya kuzikwa kwa siku tatu, mwenzake rafiki yake akamuona usingizini, anamwambia, bwana, nenda dukani kwa mzee fulani, nilikopa kule, sijalipa zile pesa za watu. Amemfuata usingizini. Bwana yule akashtuka. Aliposhtuka kweli akaenda mpaka dukani asubuhi, akamwambia, bwana fulani leo amenijia usingizini na ameniambia kwamba wewe unamdai, hebu hizi habari ni kweli au ni ndoto tu? Akamwambia, la, huyo bwana kabla ya kwenda jihadi na Mtume alipita hapa akakopa kiasi kadhaa. Mswaleni Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, roho hazifi. Linalokufa ni hili jimwili hili la kizaramu ndo linalokufa, lakini roho hazifi, ziko hai. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, roho ya mzee wetu mzee Kinahayaga, ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna, Mwenyezi Mungu lifanye kaburi lake ni bustani katika bustani ya peponi. Wala taj'al qabrahu hufratan min hufari niran, mzee Kinahayaga usilifanye kaburi lake ni shimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu mzee wetu uhshuruhu ma'a Muhammadin wa ali Muhammadin fi daraini ya arhamar rahimin, mfufue siku ya kiyama pamoja na Mtume Muhammad na Ahlul Baiti ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mzee wetu huyu Kama mwanadamu wa kawaida kuna mambo aliyokukosea, ighfir lahu warhamhu wa askinuhu fil janna. In kana muhsinan ya rabbi fazid fi ihsani wa in kana musian ilahi tajawaz an sayyiati. Na sisi tuliohudhuria hapa na familia hii baada ya kuondokewa ni mzee Kinihayaga, Mwenyezi Mungu familia hii ipe utulivu na ipe amani. Mwenyezi Mungu familia hii ipe maelewano na ipe mshikamano. Mwenyezi Mungu familia hii iondolee aina zote za matatizo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu wafungulie milango ya riziki. Kama riziki yao iko juu, Mwenyezi Mungu ishushe. Kama riziki yao iko chini, Mwenyezi Mungu itoe. Na Mwenyezi Mungu uwape taufiki, uwape nguvu na uondolee aina zote za maradhi. Na sote tuliohudhuria katika majlisi hii. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Tabi'i Allahumma bainana wa bainahum bil khairat innaka mujibu ad-da'wat innaka mahi sayyi'at innaka ala kulli shay'in qadir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wasalamu.
Alhamdulillah.
نبينا